Huyu gavana ni fire si fire? Ni fire si fire? Noma si noma? Wajir hoi! Wajir hoi! Wacha niongee kwa haraka, tuko na viongozi wengine pia wataongea hapa. Kwanza mimi nashukuru sisi zote tumekuja hapa kwa hii empowerment na tumeletwa hapa kwa mwaliko wa Mama County wa Wajir ambaye ako hapa, Mama Fatuma Jehow. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Kwa hivyo Mama Fatuma, asante, na wale waheshimiwa wengine ambao tuko nao hapa, waheshimiwa wa Wajir County, tuko hapa kusimama na wanabiashara wetu wa Wajir Town. Mimi nimekuja kwa hii kiwanja siku mingi. Nimekuja hapa siku ya kampeni na tukaomba kura mukatupatia, na tunasema ni asante. Mimi nimekuja hapa siku ingine mwaka uliopita, tumekuja hapa na Rais William Ruto, na hapa ndio ile sahihi ya proclamation ya kuondoa vetting ilisainiwa na rais katika hii kiwanja. Kweli si kweli? Si ni kweli? Mnajua ya kwamba hapo nyuma vijana wa sehemu hii ya Wajir, vijana wa Northeastern walikuwa wanapitia utaratibu mrefu na kuulizwa maswali mingi wakati wanaomba kitambulisho ya kitaifa. Rais Ruto akasema Kenya ni moja, hakuna tofauti ya vile vijana wanapata vitambulisho mahali kwingine, vile vile hata hapa Wajir na Northeastern, utaratibu ambao unatumiwa Nairobi na Western na Nyanza na Central na Pwani pia ndio utaratibu utatumiwa hapa, kwa sababu Kenya ni nchi moja na hatupasi kuwa na ubaguzi. Na kwa hivyo mimi niko na furaha nimerudi hapa, kwa sababu siku ya mwisho rais kuwa hapa, alikuja hapa mwaka huu February na akatia saini proclamation ya kuondoa ile ubaguzi ambao ulikuwapo katika kupeana vitambulisho. Na ndio tunasema rais aendelee, aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Anatosha atoshi? Rais ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Rais Ruto ni two term. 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 Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Bas, jambo la pili, tumesema ya kwamba kama serikali ile maendeleo inafanywa Kenya ingine, katika sehemu zingine za Kenya, ndio maendeleo itafanywa Northeastern, ndio maendeleo itafanywa hata hapa kwetu Wajir. Na ndio unaona hii serikali ndio serikali ya kwanza tangu tujinyakulie uhuru, serikali ambaye imeleta mradi wa barabara ambaye ni barabara kuu itakayounganisha mji wa Isiolo na mji wa Mandera, ili kuwe na lami. Mtu akitoka Wajir anaingia lami mpaka Nairobi. Mtu akitoka Mandera anaingia lami mpaka Nairobi. Na kwa sababu lami ilikuwa imekuja mpaka huko Isiolo, rais akasema barabara itoke sehemu ya Mandera, ingie Rhamu, ingie Gare, ingie Elwak, ingie Kotulo, ingie Tarbaj, ingie Wajir, iende Samata, itoke Samata iende Habaswein, itoke Habaswein iende Modogashe, itoke Modogashe iende Kulamawe, itoke Kulamawe iingie Isiolo. Sijui kama tunasikizana. Ile barabara mrefu kuwahi jengwa na serikali yoyote katika Kenya inajengwa na William Ruto, na itaunganisha mji wa Mandera na mji wa Isiolo zaidi ya kilomita 750. Na watu wengi walikuwa wanafikiria wakati Rais Ruto alikuwa anataja mahali hiyo barabara itapitia, Walikuwa nafikiri ni mzaha. Siku ya leo hiyo barabara inajengwa, tumepatia contractor 7 na imegawanyishwa mara 11 ili ijengwe haraka iishe 2027, rais akuja ifungue. Wajir hoi! Wajir hoi! Wale ambao walikuwa nafikiri ni mchezo, barabara inajengwa, itatoka pale Mandera iingie Ramu, ikuje Gare, iende Elwak, ikuje Kobo, ikuje Kotulo, itoke Kotulo ikuje Tarbaj, kutoka Tarbaj ni Wajir, kutoka Wajir ni Samata, kutoka Samata Habaswein, kutoka Habaswein Modogashe, kutoka Modogashe Kulamawe, kutoka Kulamawe Isiolo. Fire si fire, fire si fire. Tuendelee tusiendelee jameni? Vile vile Rais Ruto amesema ya kwamba hapa Wajir tumekuwa na problem na shida ya stima kwa muda mrefu, na ndio vile gavana wetu amesema ni kweli. Kwanza kabisa serikali imetoa bilioni 3, shilingi bilioni 3 ya hapa Wajir ili kuunganisha familia zaidi ya 18.5 na stima, na vile vile tuongeze nguvu ya stima ya Wajir, kwa sababu kwa sasa ile stima iko hapa ni ya megawati 2.5, lakini rais amesema tuongeze hiyo stima ifike megawatt 6.5 itosheleze watu wa Wajir, na already shilingi bilioni 3 imetolewa na serikali ya Kenya ili tuongeze na tudhibiti nguvu ya stima hapa Wajir na North Eastern. Na vile vile tunaongeza viwanda vya hybridization ile ambayo inaunganisha solar power pamoja na ile stima ambayo inatumia diesel. Na hapa Northern Kenya tunajenga power plants kama 4 za hybridization. Pale Merti, pale Isiolo moja inajengwa. Hapa Wajir tunajenga 2, moja kule Habaswein, ingine hapa Eldas, na vile vile tunajenga ya tatu pale Mandera mahali kunaitwa Elwak. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Wacha nione salamu ya two term, two term, two term, two term, two term. Jambo la mwisho, mnajua ya kwamba tuko na program ya affordable housing, tuko na program ya kujenga masoko ili wanabiashara wetu wawe na masoko ya kisasa ya kufanyia biashara. Na hapa Wajir tunajenga masoko zaidi ya 8, mengine yameanza, yengine yataanza hivi karibuni, kule Griftu, pale Eldas, kule Buna, Habaswein, tutajenga hata hapa Wajir Town na Kutulo na Tarbaj, kila mahali tuhakikishe tuko na masoko ya kutosha. Na vile vile tunajengea vijana wetu ambao wako Technical Training Institutes ambazo ni polytechnics. Hapa Wajir tuko na Wajir East Technical and Vocation Center. Pia tuko na KMTC campus hapa Wajir. Tutawajengea hostels ili vijana wetu wakae karibu na shule, na tutajenga pale Tarbaj hostels kwa sababu ya Tarbaj Teachers College, hao ambao wanasomea pale wapate hostels, waishi karibu na chuo, wawache kusumbuka na mahali pa kukaa. Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Basi ukituona hapa leo, kwa hivyo tumekuja kusimama na wanabiashara, tumekuja kwa sababu ya maendeleo yenu, na tunawauliza wale ambao bado kujisajili kwa mambo ya SHA wajisajili. Hapa Wajir 200,000, watu 200,000 wamejisajili, lakini bado kuna watu wengi zaidi ambao bado hawajisajili. Kwa hivyo tukiendelea mbele, Mungu atatujalia kama nchi yetu, Tutakuwa na nchi ambayo haina ubaguzi. Vile tumetoa vetting ya mambo ya vitambulisho, vile tunaleta barabara kuu ya kuunganisha Mandera kwenda mpaka Isiolo, vile tumeleta stima bilioni 3, vile tunajenga hybridization power plants zile nimetaja kutoka Elwak mpaka Eldas mpaka pale Habaswein na Merti. Hiyo yote itafungua Northern Kenya ikae kama Kenya kama ile ingine, na hakuna sasa tofauti ya mtu ambaye anaishi Central, Nairobi, Coast, Nyanza, Rift Valley, Western, Northeastern. We have one country. We require the same level of development, the same treatment, because we are all Kenyans. Na hiyo ndio tunasema kwa sababu Rais Ruto amefanya hiyo mambo yote, tunasema two term. Wajir mnasema nini nyinyi? Mnasema nini Wajir? Wajir mnasema nini? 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 Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee. Fire si fire. Noma si noma. Mimi nauliza kwa sababu hao viongozi ambao hawajaongea pia wataongea. Hatuna haraka, hatuna spidi. Kila mtu ataongea, msijali, relax. Ngoja kwanza kabisa, ngoja ngoja vijana, ngoja vijana, Simba ataongea na kila mtu ataongea. Kuna waheshimiwa wameongea hapa, si Kimani Ichung'wah ameongea? Ngojeni, ngojeni, ngojeni vijana, relax. Mimi nauliza, Kimani Ichung'wah ameongea, ametoa pesa? Ametoa pesa? Ametoa pesa? Kimani Ichung'wah ametoa pesa? Ametoa pesa ngapi? Nusu milioni. Huyo tumemsamea kama ametoa pesa. Gavana ametoa pesa? Gavana ametoa pesa? Si ameongea? Atoe umetoa? Gavana wetu Mheshimiwa Ahmed Abdullahi, Chairman Council of Governors, 500,000. Ni fire si fire, noma si noma.
Ichung'wah 500.
Mheshimiwa Ichung'wah vile vile, Mheshimiwa Ichung'wah, Mheshimiwa Ichung'wah ametoa shilingi 500,000. Ni fire si fire, noma si noma. Ongea wanatoa ama namna gani? Mama County ameongea?
Mheshimiwa MCA hapa.
Yes, ataongea, ataongea, atatoa akiongea. Bas, mimi nataka nitangaze ile pesa.